Na mtazamaji, karibu. Tumeingia katika sehemu ya mazungumzo ndani ya Mwenge wa Kaunti hapa kwenye Sema na Citizen. Leo siku muhimu, maanake tutakuwa tunaelekea mahakamani kusikiza kesi iliyowasilishwa na naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua kupinga kuondolewa kwake kuanzia katika bunge la kitaifa, bunge la seneti na vile vile mahakamani. Hapa studioni tumebahatika kuwa naye aliyekuwa rais wa chama cha mawakili humu nchini LSK, wakili na pia aliwahi kuvalia kofia kuwa mwanasiasa. Sizungumzi kwa niaba yake, lakini nafikiri bado ana ari hiyo hiyo ya kuwa mwanasiasa siku moja. Karibu sana wakili Nelson Havi. Nashukuru kwa ujio wako. Vile vile tunaye wakili Joe Khalende pia vile vile atakuwa anatusaidia kuzungumzia masuala haya yaliyoko mbele yetu. Nafikiri wakili Nelson Havi, nianze na wewe pengine. Kwa sasa hivi tunazungumzia kesi ambayo naibu rais aliwasilisha mahakamani, lakini pia ameleta pingamizi katika mahakama akidai kwamba mwanzo kesi hii inaharakishwa, ilikuwa isikizwe kuanzia siku ya Alhamisi, lakini imeletwa mbele ianze kusikizwa leo ambayo ni siku ya Jumanne. Anadai kwamba huenda akahujumiwa akakosa haki anayopata. Tuanzie hapo pengine. Kwa nini unahisi naibu rais amewasilisha kesi ama pingamizi ama tetesi katika kesi hii ambayo amewasilisha mahakamani?
Maoni yangu ni kwamba pingamizi hili halina msingi kwa sababu kesi iliyowakilishwa mahakamani aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ililetwa kwa dharura, na kesi yote inayoletwa kwa dharura ni budi isikizwe kwa haraka. Ndiposa mahakama ambayo iliteuliwa na jaji mkuu iliteua siku ya leo ikasema kwamba mambo haya yasikizwe. Sioni tashwishi yote kwa upande wa mahakama kuharakisha kesi hii.
Madai mengine yamezua ni kwamba ni swala ambalo limeharakishwa kwa sababu hata jaji mkuu Martha Koome hakuhusishwa, kwa sababu anadai kwamba kwa ile kesi ambayo amewasilisha imejumuishwa iweze kusikizwa na jopo lile la majaji watatu ambao walikuwa wasikize kesi kuanzia siku ya Alhamisi. Ana haki ya kufanya hivyo?
Sidhani kama kuna dosari kwa sababu jaji mkuu alipotoa uamuzi kwamba kesi zote zinazohusu aliyekuwa naibu rais zisikizwe na jopo la majaji watatu, ni matarajio kwamba kesi yote ambayo ingeletwa mahakamani baada ya huo uamuzi wa jaji mkuu zingefuata mwenendo huo. Na ikiwa jaji mkuu hayuko nchini, basi kazi ya mahakama iwezi kuwekwa katika msimamo, lazima endelee. Kunaye naibu wa jaji mkuu, kuna ule anaitwa CRJ, karani mkuu wa mahakama. Wote wako na uwezo wa kupeana mwelekeo ili kazi ya mahakama isisambaratike kwa sababu jaji mkuu hayuko.
Naam. Wakili Khalende, kesi hii lazima iwe na uzito fulani kwa sababu kama anavyodai naibu rais aliyeondolewa kupitia kwa mawakili wake ni kwamba alihujumiwa, hakupata haki katika bunge la kitaifa kwa sababu licha ya kujiwasilisha na kutoa ushahidi wake anahisi kwamba alihujumiwa na wabunge. Pili, anadai kwamba kwa kunyimwa fursa ya kujitokeza moja kwa moja katika bunge la seneti wakati akiugua ni kwamba ni moja ya sababu za kunyima haki. Pili ama tatu, kwa sasa hivi anapozungumzia kwamba huenda pia asipate haki mahakamani. Sasa lazima awe anawasilisha kesi yenye uzito mkubwa. Unahisi ni kesi yenye uzito wa aina gani?
Ni kesi ambayo imewekwa kwa misingi ya kitechnicality, lakini cha muhimu sana kuongezea kwa swali la umeuliza senior ni kwamba wakati unaongelea fair trial kulingana na katiba yetu katika kipengele cha 50, pia ni kupata kwa moja ya kipengele hapo inazungumza kwamba kupata fair trial pia inamaanisha kufanya kesi kwa wakati na kumaliza kwa wakati. So vile alileta hii kesi yake kwa dharura, inafaa ifanywe kwa wakati wa haraka sana vile alihitaji. Lakini jambo la maana ni hivi kwamba amebase kesi yake kwa technicalities, kwa sababu hata kule wakati alikuwa seneti aliwasilisha maono yake kutumia submissions na kutumia affidavits zile alizokuwa amepeleka. Na tayari alikuwa ameelezea kesi yake, hata alikuwa ameelezea kwa masaa 2 kwenye runinga kwa Wakenya, alikuwa ameelezea kule bungeni na seneti. Wakati ilifika wakati wake wa kuzungumza, kwa lugha ya kimombo tunasema aliwaive hiyo right yake ya kusikizwa.
Na kuna wengine wanahoji kwamba pia kwa mawakili wake kupata fursa ya kuwahoji mashahidi walioletwa ni kwamba pia alikuwa ameshaweza kuwasilisha tetesi zake.
Yes.
Na
Ndio, kila kitu tayari kimefanyika. Kuna kesi kubwa hata zile za presidential petition zinasikizwanga through submissions na affidavit. So hata hii Kesi ya kumimpeach. Na kitu kingine cha maana sana Wakenya wanafaa waambiwe kwamba impeachment process ni ndio iko anchored kwenye katiba yetu kisheria, lakini ni kwa uzaidi sana ni siasa. Na wakati unaongelea siasa ni wakati unaongelea numbers. Kama hauna numbers bungeni na hauna numbers Senate, inamaanisha utakuwa impeached. Ndio.
Naam. Wakili Havi, kauli moja ama tetesi moja ambayo amezua naibu rais aliyeondolewa ni kwamba kwanza kabisa kuleta pingamizi kwa maoni ya wengi ni kwamba azuie utaratibu wa rais kuteua na hatimaye kuapishwa kwa naibu mwingine kuchukua nafasi yake. Je, unahisi hiyo ndio moja ya sababu ambazo pengine alitaka kesi hii kuchukua muda mrefu au kucheleweshwa zaidi?
Unajua, wanaoenda mahakamani huwa na lengo mbili. Moja ni kuharakisha uamuzi wa kesi yake, na lengo la pili ni kutumia mahakama kuweka kizingiti ili mambo fulani yasitimizike. Ni dhahiri ya kwamba Rigathi Gachagua alitimuliwa na aliacha kuwa naibu wa rais wakati ambapo bunge la juu seneti lilipopitisha kura kwamba aondolewe mamlakani, na bunge la chini National Assembly iliidhinisha uteuzi wa Kindiki Kithure kama ambaye atakuwa naibu wa rais. Lililobaki lilikuwa yeye kuapishwa, na tunaona sasa kuna uamuzi mara mbili uliotolewa na mahakama. Uamuzi mmoja unasema kwamba ile kura iliyopigwa na seneti kumtimua Rigathi Gachagua isitizwe kwa muda mfupi mpaka ule wakati ambao mahakama itasikiza na kutoa uamuzi kuhusu kesi iliyowasilishwa kotini na Rigathi Gachagua. Uamuzi wa pili ni ule ambao unasema kwamba Kindiki Kithure asiapishwe kuwa naibu wa rais. Na ikiwa huyu Rigathi Gachagua ako na manufaa kutokana na huu uamuzi uliotolewa na mahakama, basi ni dhahiri ya kwamba yeye hangelipendelea kesi hiyo iamuliwe kwa haraka, kwa sababu itampatia nafasi kwa mafikirio yake yeye kuendelea kuhudumu kama naibu wa rais. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba alisita kuwa naibu wa rais wakati ambapo bunge la seneti ilipotoa uamuzi Alhamisi iliyopita.
Naam. Katika tetesi ambazo ameziwasilisha mahakamani, kwanza anapinga jinsi kanuni na utaratibu ulivyotekelezwa katika bunge la seneti na hata bunge la kitaifa, akizungumzia kwamba siku 10 ambazo zilihitajika kusikizwa kwa kesi hii kuanzia ama hoja ya kuwasilishwa bungeni ilitumia muda mchache sana, ambao kwake yeye anahisi kwamba hoja ya kumwondoa mamlakani ilikuwa si lazima isikizwe ndani ya siku 10, ingechukua muda mrefu, akisema kwamba pengine kamati za bunge ndio zinapewa siku 10. Hoja hiyo ina uzito fulani kikatiba?
Lalama hiyo haina uzito wa kikatiba kwa sababu wakati ambapo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikumbwa na ugonjwa na akaenda hospitalini, bunge la seneti lilikuwa limemaliza kusikiza mlalamishi na matetezi yaliyoletwa na Rigathi Gachagua. Lilikuwa limebaki lilikuwa jambo tu moja, yeye mwenyewe aende kizimbani, aapishwe na atoe ushahidi ikiwa alikuwa na ushahidi wowote. Lakini aliposema kakangu hapo awali ni kwamba tulikuwa tumemsikiza katika simulizi zake alipotoa hotuba katika makazi yake rasmi kule Karen. Alizungumza kwa muda uliozidi masaa mawili, na alipoalikwa katika bunge dogo la National Assembly pia alitoa simulizi zake kwa muda uliopita masaa mawili. Mambo haya yote yalinukuliwa na yako katika Hansard. Na kwa kumalizia jambo hilo, sioni ikiwa kulikuwa na dosari yote kwa bunge la seneti kumaliza huo mswada kwa haraka, kwa sababu jambo linalohusu kumtimua rais ama naibu wa rais ni jambo ambalo katiba na katika ulimwengu mzima si jambo ambalo lapaswa kukawia kwa muda mrefu. Ni jambo ambalo lapaswa kufanywa kwa haraka sana, kwa sababu likikawia kwa muda mrefu basi kutakuwa na sintofahamu katika uongozi wa taifa, na hilo ni jambo ambalo halipaswi kuruhusiwa, kwa sababu ikiwa kutakuwa na huu mvurugano, tujiulize, ikiwa kwa bahati mbaya tutampoteza rais aliyemo mamlakani, je, tutafanya nini? Tutaenda Katika sehemu ambayo tutakuwa na wawili, mmoja ambaye anasema kwamba ni naibu wa rais na mwingine pia anasema ni naibu wa rais, na wote wanataka wateuliwe wawe rais. Kwa maoni yangu, jambo hili lapaswa lifanywe kwa haraka. Bunge lilifanya kwa haraka kulingana na namna ambayo litarajiwa kufanya, na pia mahakama yapaswa isikize kwa haraka na itoe uamuzi. Kwa mwelekeo wangu, kigezo kiwe ni ule wakati ambao umetengwa na katiba kutatua kesi yote inayohusu uchaguzi wa rais, na wakati uliotengwa katika katiba ni wakati wa siku 14. Na kesi ya mwanzo kuwakilishwa na aliyekuwa naibu wa rais ama wote ambao wanahusiana naye iliwakilishwa Alhamisi iliyopita. So tusabue kutoka Alhamisi iliyopita siku 14, jambo hili lapaswa liwe limemalizishwa katika mahakama kuu.
Limekamilika. Wakili Havi amezua masuala mazito ambayo ni kuhusiana na kutokuwa na nafasi ya kukanganyika kikatiba, kwamba hatuna naibu rais, tuna naibu rais aliyeondolewa ambaye anasema yuko mamlakani na kuna yule ambaye ameteuliwa akisubiri kuapishwa. Ikiwa ni hivyo basi, unahisi kwa kauli yako majaji watazingatia nini zaidi? Hali ya kuwa na ile wengine wanasema kwamba ni constitutional crisis, ama hali ya naibu rais kupewa haki ya kujitetea kirasmi? Manake nafikiri kuna wazo ambalo wengi hawajazungumzia. Mahakama bila kufikiria mbele uamuzi wao, je, inaweza kurudisha vikao tena vya seneti ambapo naibu rais aliondolewa Rigathi Gachagua akatakiwa ama kupewa fursa ya kutoa tetesi zake kirasmi kibinafsi katika bunge la seneti?
Kitu cha kuzingatia ni kwamba hatuna constitutional crisis wakati huu. Tunaye naibu rais aliyeimpichiwa na tunaye naibu wa rais elect ambaye ni Kindiki. Hilo ndilo tuko nalo kwa sasa. La muhimu ni kuangalia kwamba kile ambacho kiko kotini saa hii ni malalamishi ya impeached naibu rais anasema kwamba hakupata haki yake kule bungeni na kule Senate, na hilo ndilo jambo ambalo kesi inaenda kupitisha uamuzi wake kuangalia. Lakini kwa mtazamo wangu, kile kitu ambacho kilifanyika yote ilipita kulingana na matakwa ambayo tumeweka kwa katiba, kwa sababu ilianza wakati mbunge Mheshimiwa Mutuse aliweka notisi yake ya kumimpeach Gachagua, na alikuwa na namba zile ambazo zinahitajika zaidi ya 117. Aya, wale ambao walipiga uamuzi kule bungeni walikuwa 200 na kitu, ilipita na numbers. Aya, kule seneti alipewa muda wa kujieleza, lakini yeye alitoka kwa sababu ya madai ya afya, ambayo ni jambo la kawaida, unaweza pata afya. Haswa kuangalia mambo ambayo alikuwa anapitia for the last one month, ni jambo kwamba wewe kama binadamu litakutatiza.
Inaweza kutatiza.
So ni kitu cha kawaida, lakini ile ratiba ambayo imewekwa kwa katiba ilipita, na hilo ndilo kitu ambalo koti itakuwa inasahisha leo tu. Ndio.
Wakili Havi, naomba utusaidie, maanake kuna wananchi ambao pengine hawajawahi kuingia mahakamani, hawajui kesi zinavyosikizwa na kitu gani ni cha muhimu, kwa sababu kuna baadhi ambao wakitazama televisheni walisikiza kauli zake naibu rais, wakamsikiza pia mbunge Mutuse akiwa na wakati mgumu kujieleza kuhusiana na ushahidi dhidi ya hoja kwamba madai mengi yaliyowasilishwa pale hayakuwa na uzito, kwa hivyo kuna wengi wanahoji ushahidi. Je, mahakama inazingatia swala hilo ama inazingatia tu kauli kwamba bunge lilipiga kura likamuondoa, bunge la kitaifa, bunge la seneti lilipiga kura, ama pia zinazingatia undani wa jinsi vikao vilivyoendeshwa kwa mtazamo wa wananchi wa kawaida kabisa?
Kuna sehemu mbili. Katiba imeipa bunge jukumu la kutizama dosari iliyoko katika mwenendo wa rais na naibu wake. Jukumu hilo limepewa bunge pekee, na hilo jukumu linaambatana na vigezo vilivyowekwa, na vigezo vilivyoweka katika katiba ambavyo bunge inazingatia si vile vigezo ambavyo vinatumiwa kisheria. Kwa mfano, ukipelekwa mahakamani lazima wanaosimamia mashtaka wadhibitishe kwa umbele kwamba wewe una hatia. Lakini unapopelekwa katika bunge utimuliwe kama naibu rais ama rais, si lazima mashtaka ambayo yameletwa yathibitishwe kwa umbele. Na sehemu ya pili ni hii: mahakama iko na uwezo wa kutizama ikiwa katiba haikufuatiliwa na yeyote ikiwe mtu wa kawaida awe mtu ambaye anahudumu katika serikali, na tukizingatia mambo haya kwa upande wa bunge lenyewe. Lakini mamlaka ambayo imepewa kwa mahakama si kubadilisha uamuzi uliotolewa na bunge na kuweka uamuzi wake, na haitarajiwi ya kwamba mahakama itamtolea makosa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na imrudishe afisini. Jambo kama hilo halitaweza kufanyika, halijawahi fanyika ulimwenguni, na katiba haikutarajia kwamba jambo kama hilo litaweza kufanywa na mahakama kuu.
Naam. Bwana Wakili Kalende, kwa mtazamo wa bunge la kitaifa, mtazamo wa bunge la seneti, bila shaka kauli ya leo, masuala yatakayo yanajadiliwa katika mahakama yatakuwa na uzito fulani katika kutoa mwelekeo wa siku za usoni, jinsi ya kumbandua nje naibu rais au hata kiongozi wa kitaifa kwa mfano. Cha mno ni nini kwa mahakama kuweza kuangazia kwa sasa hivi, na unahisi kwamba muda utakaotumika katika kuweza kusikiza kesi hii ya naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua itachukua muda gani kiasi cha kufikia ambapo aidha naibu rais aliyeteuliwa Profesa Kithure Kindiki aweze kuapishwa?
Vile mkubwa wangu ameeleza kwamba wakati tunafanya ile presidential petition kikatiba tumepewa siku 14, na ukiangalia kwa ile haraka ambayo naibu wa rais alipeleka ile hoja yake kotini, natumai koti itachukua muda mfupi kuelezea haya mambo, kwa sababu kile ambacho kinafanyika kwenye hii nchi ni maswala ya kisiasa yanataka kutatuliwa kisheria. Na muda mwingi sana tunaelewa siasa zetu zinakuanga na hisia kubwa sana na zinaweza leta mchafuko kwenye nchi. So jambo la maana ni kwamba hizi koti si ati zimetoka kwingine, ni watu ambao wanaketi kwenye koti ni Wakenya, wanajua hali ya Kenya wakati tunakuja kwa siasa. So mimi kwa mtazamo wangu, hii kesi itachukua muda mfupi na itaendeshwa kwa haraka vile ipasavyo, na mwelekeo mwafaka utatolewa. Kile kitu ambacho mimi natumai kutoka kwenye koti leo ni kupeana mwelekeo ule ambao uko wazi, kwa sababu tumeona tayari kuna zaidi ya kesi 26 ambazo naibu wa rais na watu wake wamewasilisha kotini. Hizi kesi ni zile ambazo nimesema ni za technicality, kuleta kuweka kizungumkuti kwenye hii process ambayo iko wazi mbele, kwa sababu unajua kama ni impeachment process tunajua iko wapi kwenye katiba na ni matakwa gani yanahitajika kwenye kumuimpeach naibu wa rais na ni sehemu gani ambayo inapeanwa ya kumuweka naibu wa rais mwingine iko pale. So ni mambo ambayo koti itaweka wazi kwa Wakenya na itakuwa rahisi kwa Wakenya kuelewa kwamba tulishamaliza hii process, tuko kwenye process ya pili na tumeelezea ili watu waweze kwenda mbele.
Naam, asante. Wakili Havi, kama mwanasiasa, je, unahisi itafika
Mimi si mwanasiasa, mimi ni mwanasheria.
mwanasheria, lakini najua mwaka uliotangulia uchaguzi mkuu uliwahi kuwania kiti cha ubunge kule Westlands, na sijui kama bado kofia ile unaivalia, lakini tuzungumzie katika hali ile ya wanasiasa. Kwa mfano, utafika wakati ambapo pengine ihitaji kufanyiwa katiba marekebisho kwa sababu ya ule muda ambao unatumika kumwongoa kiongozi mamlakani kama naibu rais ama kiongozi wa taifa, kwa sababu ni siku mbili peke yake ambazo ni saa 48. Kuna wengi wanahoji kwamba ule muda ni mchache sana, hasa ikizingatiwa kwamba saa nyingine kesi ambayo naibu rais anaweza kuiwasilisha ikachukua muda zaidi ya siku mbili, siku tatu. Sasa kwa nini kuondolewa kwake kuwa na siku chache mno ama haraka kwa mtazamo wa wale waliotunga katiba? Je, utafika wakati ambapo pengine unahisi tuhoji muda ambao unatumiwa katika kumwondoa mamlakani naibu rais au hata kiongozi wa taifa na vile vile magavana, kwa sababu muda unaotumiwa ni ule ule?
Wacha tuongelee jambo la rais na naibu.
Kidogo tu wakili, nikukatize tu nieleze wananchi kwamba naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua hapo awali alikiwasili mahakamani nafikiri kuweza kuanza kusikiza kesi yake ambayo inatarajiwa kuanza kusikizwa mwendo wa saa 5. Wakili Havi, endelea.
Mwanzo yapaswa tufahamu kwamba nchi ambazo hazina katiba kama katiba ya taifa la Kenya humtimua viongozi kupitia mapinduzi. Mapinduzi hufanyika kwa masaa machache sana.
Bila shaka.
Baada ya wakimbizi Ama wanamgambo kuamua kwamba yapaswa kuondolewa mamlakani, rais atatimuliwa mamlakani aidha kwa mtutu wa bunduki ama kwa mbio zake mwenyewe. Na hilo ni jambo ambalo linachukua muda mfupi sana. Kumtimua rais mamlakani ama naibu wake ni sawa na kumpindua, lakini huu ni upinduzi ambao unakubalika na katiba, na katiba na kisheria.
Kisheria.
Ndio sababu tunasema kwamba kulikuwa ubora katika huo mwelekeo wa muda ambao ulitengwa na katiba, kwa sababu ni jambo ambalo lapaswa kufanywa kwa haraka sana. Na hebu fikiria hivi, ikiwa mimi ni naibu wa rais, huyu kakaangu Khalende ni rais, na najua kwamba nataka kumtimua, mimi nitamgoja usiku nihakikishe kwamba hayupo kesho. Waelewa? Ni mambo kama haya ambayo yanapewa uzito katika uharaka kuamua anayeweza kuwa na uwezo wa kumdhulumu, kumuua naibu wa rais. Na unajua mambo kama haya yakianza kujadiliwa katika upana faragani, watambua ya kwamba uhusiano wa jamaa wawili umezoroteka. Na ikiwa uhusiano umezoroteka, yule ambaye yapaswa kuenda si msaidizi, si mkubwa, ni msaidizi.
Ni msaidizi.
Na msaidizi amesema kwamba yeye hawezi kuhudumu na mkubwa wake. Mbona basi tupoteze wakati mwingi kusuluhisha jambo kama hili? Msaidizi ni lazima asambaratike, na amesambaratishwa na bunge. Ni matumaini yetu kwamba mahakama haitaruhusu jambo hili kukawia kwa muda ambao utapita siku 14.
Naam. Wakili Khalende, kitu ambacho naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua amejaribu kutumia katika muda huu wote wa kupangiwa njama ya kumuondoa mamlakani ni kwamba amejaribu kutafuta hisia za Wakenya kuanzia usiku ambapo alifanya mkutano wa hadhara na wanahabari, matangazo yaliyopeperushwa hewani moja kwa moja, kuingia pia katika bunge la kitaifa kwa yeye mwenyewe kusimama kwa muda mrefu na kutoa tetesi zake, katika bunge la seneti pia, katika hali pia ya kuwa mgonjwa. Kuna hisia fulani ambazo zitatokea sehemu fulani. Na baada ya kutoka hapo, kuna wengi wangehoji kwamba baada ya kutoka hospitalini pengine angekuwa ni mtu mwenye utulivu tu na kusema kwamba naenda kupumzika, nimeondoka, nimepona, najisikia nafuu, lakini bado akawa ni mtu ambaye anataka kutafuta hisia. Sasa sijui kama ni swala kwako wewe kama wakili ama mtazamaji wa kawaida, kwako wewe kama wakili ama mtazamaji wa kawaida kama Mkenya, ni jambo unalichukulia kwa namna gani kule kutaka kuvutia hisia, aidha hisia za huruma, hisia za mtu ambaye amelengwa na njama tofauti?
Wacha nizungumze kama mtu ambaye aliyeleta mapinduzi ya katibu mkuu Cleophas Malala kule UDA.
Wewe ni mwanamgambo.
Mimi mwanamgambo. Wacha nizungumze kama mwanamgambo. Wakati unafanya mapinduzi, unapaswa kutumia muda mchache sana kukamilisha ile kitendo ambacho unataka kufanya.
Kupanga unaweza kuchukua muda mrefu, lakini kutekeleza.
Kupanga unaweza chukua muda mrefu, lakini kutekeleza unafaa uchukue muda mchache sana. Na kitu kingine ambacho watu wanapaswa kuelewa ni kwamba kumng'atua naibu wa rais si jambo la rahisi unaamuka tu asubuhi na kufanya. Ni jambo ambalo unachukua wakati kupanga mikakati, kuelewa wale ambao watafanya hayo mambo na kujua litafanywa kutoka point A ama hadi B na litafanywa aje. So ni kitu mimi kwangu, naibu wa rais anapaswa kubeba msalaba wake na ajilaumu mwenyewe, kwa sababu kile kitu ambacho hako anajaribu kufanya cha kujaribu kupata hisia ya Wakenya, hisia ambayo ako anapata kujiweka kama kiongozi wa mlima. Amekosa.
Ametumia maneno kadha wa kadha wakati mzozo huu ukianza kwamba nilikusaidia kama rais kupata asilimia fulani ya kura. Pili, juzi akisema kwamba nilikusaidia, tulichaguliwa na wewe tukapata kura milioni 7. Sisi wote tunafahamu tatizo lililotokea wakati wa kumchagua yeye kuwa mgombea mwenza.
Naibu wa rais anafaa ajue historia yetu. Aliyekuwa naibu wa rais anafaa ajue historia yetu ya kisiasa. Historia yetu ya kisiasa inatueleza kwamba yale ambayo yanaitwa ile mazungumzo ya watu wawili kwa kisiasa ni jambo ambalo halifuatiliwi.
Ndiposa ukienda saa hii kwa sheria zetu utapata za kisiasa, wakati tunafanya kile kitu ambacho kinaitwa coalition agreement, lazima tukiweke na Registrar of Political Party. Lakini yale mazungumzo ambayo yanaongelelea si mazungumzo ambayo sisi wa Kenya tunayajua kikweli, lakini kile kitu ambacho tunajua ni kwamba rais aliyoko alijipeleka mwenyewe kwenye mlima na akaomba kura na akapewa, na imedhihirishwa ya kwamba yeye kama naibu wa rais aliingia kwa vita ambavyo hajajipanga vilivyo ili kuweza kupigana, na ni vita za kisiasa. Na akiweza kutazama nyuma, wakati huyu rais alikuwa naibu wa rais kwa ile serikali ya Jubilee, alijipanga kisawasawa na alikuwa na numbers kule bungeni na alikuwa na numbers kule Senate, na ilifanya rais aliyekuwa hiyo wakati hakuweza kumwimpeach. Na wakati walikosana kiwaziwazi na naibu wake ile hapo nyuma, kile kitu ambacho rais wakati ule alifanya, aliweza tu kutoa viongozi wa bunge ambao wako kwa mrengo wake kwenye vikao vyao, lakini hakuweza kumguza naibu wa rais.
No.
Lakini kile cha kusikitisha ni kwamba mimi kama mtu wa kutazama siasa na kufuatilia siasa, ninashangazwa kwamba vile huyu naibu wa rais aliingia kwenye ulingo wa siasa kama hajajipanga.
No.
Ndiyo.
Asante. Wakili Havi, kama ilivyo katika hata kesi ambazo ni za kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, huwa kunatolewa uamuzi ambao unaonyesha kulikuwa na dosari, lakini uamuzi mzima unaonyesha kwamba fulani wa fulani walishinda. Sasa katika kesi hii sijui kama unahisi kwamba licha ya kwamba mahakama huenda ikaona pengine kulikuwa na dosari, kwa mfano kunyimwa nafasi yeye kusimama na kujitetea katika bunge la Seneti, lakini idhinishe kwamba zoezi zima lilitekelezwa kisheria na kikatiba, na kwa hivyo bunge la Seneti, lakini idhinishe kwamba zoezi zima lilitekelezwa kisheria na kikatiba, na kwa hivyo bunge la Seneti lilikuwa na haki ya kumwondoa. Sasa mambo ni mawili. Ikiwa uamuzi kama huo unaweza ukatokea, je, itampa afueni naibu rais kwamba siku moja kwa kupewa mtazamo kwamba kulikuwa na dosari akasimama kwa uchaguzi, au uamuzi utakaotolewa utakuwa ndio unammaliza kisiasa kabisa? Kwa sababu kuna wengine watahoji basi, kama ilikuwa hivyo, mbona hakujiuzulu mapema kabla ya kufikishwa katika kesi hizi?
Sidhani kwamba ni matumaini ya Rigathi Gachagua kwamba atarejeshwa mamlakani na mahakama. Msukumo ambao unamwelekeza afuatilie kesi hii mpaka mwisho ni mmoja. Anahofia ya kwamba baada ya kutimuliwa kama naibu wa rais, huenda akafuatiliwa na akatiwa mbaroni, akapelekwa mahakamani, na hata ingelikuwa mimi ningelikimbia mamlakani. Na baada ya kutimuliwa hatakuwa na nafasi yoyote kuwania na kugombea kuwa kiongozi, ikiwa anataka kuendelea kuwa naibu wa rais kwa uchaguzi ambao utakuja na kinara mwingine, ama kama anataka kuwa rais. Lakini mimi nimeangalia mwelekeo wa huyu Rigathi Gachagua. Yeye hana uwezo wa kuwa rais. Huenda amefika kikomo cha maisha yake kama mwanasiasa. Na ukiona mambo kama hayo utakuwa na ufahamu ya kwamba, anachotaka kukitoa katika maoni yake niyo lawama inayokuja na kutimuliwa mamlakani kama naibu wa rais. Na huenda nisikubaliane na ndugu yangu Joe Khalende, kwa sababu Joe Khalende amesema kwamba huyu jamaa hakujipanga, hakuleta tu ni wao. Huyu bahati yake ilikuwa mbaya, hakufanana kama naibu wa rais, hafanani kama rais. Na wengi wanaoulizwa kwamba makosa aliyofanya ni yapi, hawataweza kujibu kwa sababu makosa ambayo amefanya wote wamefanya kule bungeni.
Na nafikiri tujikumbushe kwamba hata kuteuliwa kwake kuwa mgombea mwenza kulikuwa na matatizo ambayo yalidumu siku 3.
Naam. Na unajua wakati nilipokuwa naondoka mamlakani kama rais wa muungano wa mawakili, nilijibiza mmoja ambaye alikuwa ananisumbua sana katika huduma yangu, nikamwambia hata wewe unaona uko na sauti lakini haufanani kama rais. Unajua rais huwa wanafanana kama rais.
Anapoingia unajua huyu jamaa ni rais. Lakini sasa wewe kazi yako tu ni kupiga gumzo, simulizi ambazo zinazingatia ukabaila. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikiwa angefufuka asikize mambo kama haya, angesema Afrika Mashariki imeporomoka. Na Kenya ambayo ilikuwa katika mstari wa mbele kutoa mwelekezo imetuangusha.
Wakili, siku ya Jumapili baada ya sherehe za Mashujaa Day kuandalia Kwale.
Angusha.
Wakili, siku ya Jumapili baada ya sherehe za Mashujaa Day kuandalia Kwale, naibu rais aliazimia kufanya mkutano na wanahabari akitoka hospitalini. Kuna masuala mazito ambayo alizua pale, na cha kushangaza kwa wengine pengine ni kwamba alizungumza maneno ambayo hakuwa ameandamana na mawakili wake. Umezungumzia swala zuri kwamba baada ya hapa huenda akapata changamoto nyingine nyingi za aidha kufunguliwa mashtaka, uchunguzi kuhusiana na masuala ya kwa kimombo watu wanasema economic crimes na kadhalika. Unahisi kwamba pia baadhi ya maneno aliyotamka siku ya Jumapili pia huenda baadaye yakamponza? Matamshi ya kwamba niliandamwa, kuna mtu alitaka kuniwekea sumu na kadhalika. Ikumbuke kwamba leo alilazimika ama alitakiwa kufika katika makao makuu ya DCI kuelezea sababu zake yeye kueleza yale. Unahisi kwamba baadhi ya mambo ambayo huenda baadaye pengine hakufikiria wakati huo, lakini akajutia baadaye ikiwa yatamwandama?
Sidhani kama kutoka kwako na majuto. Mimi ni kiongozi. Majaribio ya kunipea sumu yamewahi fanywa. Majaribio ya kunidhulumu yamewahi fanywa. Wakenya wanajua jambo kama yeyote ambaye anachukua jukumu la kuwa kiongozi lazima atarajie kukabiliana na mambo kama haya.
Majaribio kama
Na tujiulize, ikiwa kulikuwa na jaribio hapo awali, mbona hatukuelezwa? Mbona mambo haya yanasimuliwa baada ya yeye kutimuliwa mamlakani? Na wacha nikwambie ukweli kaka, ikiwa rais anataka kuua, jambo hilo hata wewe utasimulia, utauawa mara moja. Na si Kenya peke yake, hata mataifa ambayo yamekuwa katika kidemokrasia. So halitakuwa jambo bora kuona Kenya kusikiza simulizi kama hili. Tuzingatie jambo ambalo limetuleta hapa wakati huu, ni ukosefu wa maadili katika uongozi walikuwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hayo ndiyo mambo ambayo yapaswa tutizame kwa undani. Na lalamishi ambalo limepelekwa mahakamani wakati huu ni kwamba hakukuwa na mwelekeo bora kwa upande wa bunge wakati ilipokuwa inasikiza kesi hii. Hilo ndilo jambo, mambo ambayo tuwezi kutoa uamuzi wakati huu. Lakini ikiwa hiyo ni hofu yake, na sisemi kwamba hofu yake haina msingi. Kenya ni nchi ambayo inahudumu kwa msingi wa kisheria na katiba. Itakuwa jambo baya sana ikiwa yeyote atataka kumhujumu rais, atataka kumhujumu naibu wa rais ama Mkenya wote. Na mimi kama mtetezi wa haki za binadamu, atataka kumhujumu rais, atataka kumhujumu naibu wa rais ama Mkenya wote. Na mimi kama mtetezi wa haki za binadamu sitakubaliana na hujuma yoyote ambayo lengo lake ni kutoa maisha ya mwanadamu ama kumdhulumu. Lakini kwa sasa sidhani kama jambo hilo limetendeka.
Naam, asante. Wakili, wahenga wanasema kwamba siku ya nyani kufa matawi yote. Ameleta kikosi kikubwa sana cha mawakili ambao walianza kumfanyia utetezi na ni mawakili wenye tajriba kuu. Wakili mkuu Paul Muite, Elisha Ongoya, Mwendwa na kadhalika. Unahisi tawi gani sasa wataweza kushikilia katika kesi hii angalau iwape afueni katika kutazamia kupata pengine uamuzi ambao utawaridhisha na kumridhisha mteja wake, mteja wao?
Hawana tawi la kushikilia, lakini baadhi kile kitu hawana tawi la kushikilia, lakini baadhi kile kitu ambacho naibu wa rais aliyekuwa naibu wa rais anapaswa kujua ni kwamba kwa yale yote ambayo yametendeka, uamuzi ulishafanyika, na anafaa ajue kwamba Wakenya wanaenda mbele, hawatarudi nyuma. Kile kitu ambacho anastahili kufanya ni kupigania kuwa yale madai ambayo Chukuliwa nayo hatia, koti iweze kumsaidia kuondoa hiyo dosari. Hilo ndio kitu ambalo peke yake koti inaweza kumsaidia. Lakini kwa maneno ya kung'atuliwa ofisini, alishang'atuliwa, ilishaisha, ni mambo tu ya kureview kwamba ilitendeka kwa haki. So jambo la maana ni kuondoa hiyo dosari, kwa sababu vile mkubwa wangu wakili Havi amesema, koti haiwezi reverse ile decision ya impeachment na koti haiwezi mrudisha mamlakani. Ni nini ambalo koti inaweza msaidia na ni nini ambalo linaweza saidia maisha yake na watoto wake na kizazi chake? Ni kwamba kusema kwamba haya madai hayana ile ushahidi wa kutosha kuwa madai kwamba aliweza kufuja pesa za ndugu zake ama mali ya marehemu ndugu yake ama kufanya kitendo kile ambacho yale ambayo yote amewekewa. Hilo ndilo jambo la maana, na hata ukaniuliza mimi, jambo la maana lake la kufanya ni hilo. Ya kisiasa, mahali ako katika ile ambayo tunaita political oblivion, ni kwa akili yake na mipangilio yake, na anashuku sana kama ako na hiyo mipangilio ndiye anaweza kujitoa, lakini kulingana na sasa vile siasa amecheza, sidhani kama ako na hiyo tajriba ya kucheza siasa akafika ile ligi ambayo watu wengine wamefika, kwa sababu kwa muda mchache ambayo alipewa nafasi, unajua ukiangalia historia yake alikuwa DO, akawa mbunge kwa first term, akawa naibu wa rais, na kwa hiyo haraka ambayo umeiona kwa mtu kuwa first term MP na kuwa naibu wa rais, kwa hiyo muda wa haraka tena ameng'atuliwa. So inamaanisha kitu ambacho kinafaa kikuwe kinamhusisha sana ni kutoa hayo madai, labda ndio kitu cha maana sana.
Naam. Wakili Havi, kwa mtazamo wa wengi nafikiri naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua pengine anaonekana mtu mwenye ujasiri, mtu mwenye ubabe kutokana na matamshi yake na mienendo yake. Unahisi kitu gani ambacho kilimfanya asitake kujiuzulu, iwapo pengine kama alivyosema Kalende hapo awali kwamba pengine hakuwa amejiandaa kikamilifu kwa hatua ambazo zingemkabili mpaka tufikie kiwango hiki, ingekuwa bora pengine kujiuzulu au la?
Hata ingelikuwa ni mimi singejiuzulu, kwa sababu nilisema unapochukua jukumu la kuwa kiongozi, matarajio yako ni kwamba kuna watu watakuja kulumbana na wewe. Uongozi si jambo la urahisi, na wakati mwingine ni bora upigane. Ikiwa utafanikiwa sawa, ikiwa utaangamizwa sawa. Unamkumbuka rafiki yangu Saddam Hussein alisema kwamba yeye atapigana nao, litapofika wakati yeye kutiwa kitanzi hatakuwa na uoga. Basi hilo ndilo jukumu la kiongozi. So ndugu yangu Rigathi Gachagua, pigana mahakamani, pigana. Ukifanikiwa basi hongera, kama hutafanikiwa ni sawa. Hivyo ndivyo maisha ya kiongozi huwa.
Basi kwa nini inatokea mara nyingine wakati unapoandamwa na matatizo kama haya kwamba baadaye unajikuta upweke? Ni kwa sababu kuna shinikizo kutoka afisi za juu zaidi kwamba wengine hawawezi kuunga mkono? Manake akianzia katika pilika pilika zake za unaibu rais alikuwa na wafuasi wengi katika mikutano ambayo pia anashutumiwa kuzungumzia kwa mfano swala la ambalo limetajwa kama la ukabila, ama washikadau fulani katika taifa hili watapewa vyeo, vitakavyobakia ndio vipewe vingine. Matamshi yale alikuwa akitamka mbele ya hadhara nyingine, hata rais alikuwako na wabunge walimshabikia. Kuna wakati unaposikia watu wanacheka, wanapiga makofi, lakini kwa sasa hivi anajikuta katika hali ya upweke. Kwa nini mara nyingi huwa inatokea namna hiyo?
Si kweli. Mimi hutembea sana. Juzi nilikuwa katika sehemu ya Nyanza na mkoa wa Magharibi. Kwa raia wa kawaida kuna wengi ambao wanamuunga mkono. Na wanamuunga mkono kwa nini? Kwa sababu kwa maoni yao wanafikiria kwamba anadhulumiwa. Na yeyote ambaye anadhulumiwa maishani, hata wewe saa hii ukipelekwa kizimbani, ikiwa uko na dosari kubwa sana, wengi watakuonea huruma. Na jambo la pili ni kwamba raia wa kawaida wengi wanamuonea huruma kwa sababu wanajua kunao wengi katika serikali hii ambao wako na dosari kama Rigathi Gachagua. Si kwa sababu wanampenda, ni wachache ambao wanampenda. Ingekuwa mapendeleo ya wengi wa Wakenya kwamba hata wabunge wote watimuliwe, Na waweza kuona kwamba wale ambao walikuwa na ushawishi kama Rigathi Gachagua wamepungua. Lakini jambo fulani ambalo hatuwezi kutupilia mbali, kura iliyopigwa katika bunge la juu la seneti ilikuwa na wengi wa maseneta kutoka eneo la Mlima Kenya ambao walimuunga mkono. Waelewa? Sijui jambo fulani huenda sisi hatukuliona, lakini wao wako na haki ya kumuunga mkono. Na wale ambao pia walitoa uamuzi kwamba atimuliwe wako na haki ya kufanya jambo hilo, kwa sababu bunge limepewa hiyo nafasi ya kufanya jambo hili. Na ikiwa bunge litafanya jambo hili, ijapokuwa sisi hatutakubaliana nao, ijapokuwa wananchi wa kawaida hawatakubaliana nao, huo ni uamuzi ambao bunge umepewa mamlaka kikatiba kutimiza. Na ikiwa wananchi wa Kenya wanaona kwamba kuna makosa katika namna ambayo bunge lilifanya jambo hili, basi wako na uwezo wa kuwaita na kuwatimua hao wabunge kupitia huo mwelekeo uliowekwa na katiba kwamba waweza kumuita na kumuondoa mamlakani mjumbe wako, iwe ni MCA, iwe ni mwakilishi wa constituency, iwe ni mwakilishi wa wanawake, iwe ni seneta. Wako na jukumu kama hilo. Na mimi kama mtetezi wa Kenya, kama wakili ambaye anazingatia katiba, na nimesema jambo hili kwa muda mrefu, bunge la Kenya limekaidi katiba. Na ikiwa bunge limekaidi katiba, basi lililopo ni wale ambao wanawachagua hao wabunge wafanye kazi kulingana na sehemu yao. Waweza kuwaita wakati huu, ama itakapofika wakati wa uchaguzi wafanye uamuzi ambao unaambatana na maoni yao.
No. Wakili Khalende, kwa mtazamo wako, kuna masuala ambayo pengine hatujui yatazuka katika kesi hii. Pengine kwa mtazamo wako tudakie kwa kifupi fupi tu, ni masuala gani ambayo pengine hatujatazamia yatatokea katika kesi hii ambayo pengine huenda yakajitokeza?
Kile kitu ambacho kitatokezea kwa haya mambo yote, ya kwanza hata wakili Havi ameelezea kwa mtandao wake wa kijamii, amesema kwamba ndio wamemng'atua naibu wa rais, lakini ile kiwango ambacho kimetumika kiko chini, na ni wakati ambapo Wakenya watukue hii nafasi kung'atua ule kiongozi ambaye wanaona hafanyi majukumu yake. Na kitu ambacho Wakenya wameonesha kwa huu mwaka mmoja, wameonesha kwamba wako wanaweka wa viongozi kwenye ratili na wanawapima kila siku mchana na usiku, na ile siku ambayo itapatikana ama nafasi itapatikana ya kutimua kiongozi yoyote, Wakenya hawana budi bali watamtimua mtu yoyote.
Naam. Unavyosema ni kweli kwamba Wakenya sasa hivi wako macho. Wameiweka serikali hii nafikiri katika hali ya kuipima kwa nguvu na kuiangazia kwa mtazamo mkubwa hata kushinda serikali nyingine. Ina maana kwamba hata imefikia kiwango ambapo serikali hii imepoteza umaarufu kwa wakati mdogo sana. Sasa mchakato kama huu ama matatizo, malumbano kati yake naibu rais na Rais William Ruto pia yanaonyesha kwa kiwango fulani kwamba pia rais mwenyewe licha ya kudaiwa kuongoza mchakato huu ni kwamba pia vile vile anaonekana kupoteza umaarufu. Sasa hapa ndio mwisho, sasa anaanza upya ama namna gani kama rais?
Kama rais alijua vyema kwamba wakati wataanza haya mazungumzo ya kumuondoa naibu wa rais, alikuwa anajua vizuri sana mpaka jina lake litatajwa. Na kwa hii vita, unajua wakati unaenda vita, hata kama umemshinda mtu haimaanishi utatoka vile vizuri, utatoka na majeruhi. Kuna yale majeruhi ambayo rais anaenda kupata kutokana na ona kule seneti vile ilipiga kura. Kuna wale senators kutoka eneo fulani ambalo rais anapaswa kuwa na umaarufu walimpigia Gachagua. Ukienda vile vile kule bungeni vile walipiga, inaonyesha kwamba ana upungufu area fulani. Lakini jambo ambalo rais amefanya kwa haraka sana na ambalo Wakenya wanafaa wajue ni kwamba tuko sahi kwa ile serikali ambayo tunaita broad based government. Tayari realignments mpya tukiangalia 2027 zimeanza kufanyika, na kwa huo mpangilio rais tayari amejua kwamba kuna majeruhi atapata mahali fulani na lazima ajipange ili kuziba hilo shimo. So hayo ndio mazungumzo ambayo kwa siasa yataendelea kuwa, hiyo realignment mpya ambayo itaendelea kuwa. Ndio.
Na wakili Nelson Havi, nafikiri kwa kutazama jinsi ambavyo Rigathi Gachagua ameandamwa na hata kutimuliwa mamlakani, linazua swala moja ambalo ni la kikatiba, kuangazia majukumu ya naibu rais ni yapi. Kwa bahati mbaya inatokea kwamba katika katiba yetu hana majukumu zaidi ila tu kuwa msaidizi. Unahisi kwamba angekuwa na majukumu mengine? Kwa mfano, kuna watu wametolea mfano wa Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mawaziri, akiwa anaonekana kuwa hata na majukumu zaidi kumshinda naibu rais.
No.
Sasa sijui ni tatizo la kikatiba tumejikuta katika tatizo hilo ama namna gani?
Si katiba iliyo na ubaya. Rais Dr. William Samoei Ruto alihudumu kwa miaka 10 kama naibu. Bwana, wakati ule hatukuwa na tatizo kama hili kwa sababu alikuwa mtulivu. Alijua kwamba jukumu lake ni msaidizi, na msaidizi huenda hivi chini ya maji. Thibitisho la wale ambao wamefanikiwa kama wasaidizi na wakawa wakuu. Daniel Arap Moi mtulivu, Mwai Kibaki mtulivu, Dr. William Samoei Ruto mtulivu. Na si kwamba huyu Dr. William Samoei Ruto ni mwoga, huyu ni bepari, lakini alikuwa na ufahamu kuhusu jukumu lake kama naibu wa rais. Na hata kuna wakati alikuja hadharani akasema, mimi msinione hivi nimenyamaza, najua kazi yangu, sababu nikianza kupiga mayowe hapa mkubwa wangu atatitimua. Lakini huyu jamaa akaketi mzee, kila siku porojo, kelele. Jambo ambalo liliwakera wengi wa Kenya na wabunge ni hili. Kila kuchao alikuwa anaamka, Mrima, Mrima, Mrima. Wewe ulikuwa naibu wa rais wa Mrima ama wewe ni naibu wa rais wa taifa la Kenya? Waelewa? Na yeyote ambaye atataka kuhudumu kama naibu wa rais, mimi singelipenda kuhudumu kama naibu wa rais sababu mimi nimekuwa rais. Sitawahi taka kuhudumu kama naibu wa rais. Kama nataka kuhudumu lazima niwe rais. Lakini ikiwa wewe utapendelea kuhudumu kama naibu wa rais juu, na ikiwa wewe utakuwa naibu wa rais wangu, lazima ucheze chini. Ufuatilie mwelekeo ambao umeletwa na mkubwa wako.
Basi niulize kwa mtazamo wako, ni kipi ambacho pengine angefanya ajirudi nyuma? Maanake nafikiri kwa mwaka mzima huu malumbano yalikuwa yameshaanza. Kwa mtazamo wetu pengine wengine
Wacha nikukatiza hata kabla hujaenda mbele. Hakuna chochote ambacho angelifanya.
angefanya
Ni maumbile yake.
ya
Unajua kuna watu ambao dosari yao ni maumbile. Kwa mfano kama mimi, watu wanasema yule jamaa anapenda kuongea, ako na kiburi. Makosa si yangu, ni maumbile yangu.
maumbile, naam. Lakini kuna wakati
So ni maumbile yake ambayo yamemleta chini.
bila shaka, lakini nafikiri kuna wakati ambapo unaangalia maumbile yako na unaangalia mtazamo wa Wakenya kwa ujumla na kiongozi wako, unajirudi nyuma. Nikupe mfano kwamba nafikiri kwa baadhi yetu ambao tumemtazama kwa muda mrefu na matamshi yake, haswa Jumapili, nafikiri kuna kisa ambacho kilitokea wakati rais akiwa katika siwezi kukumbuka ni kanisa gani, lakini ilikuwa ni matukio kanisani ambapo naibu rais alitarajiwa kuwa pale, na nafikiri ilikuwa sehemu moja kule mlimani.
Naam.
Naibu rais akatangaza kwamba amekwenda kwengine na kwamba hakutarajiwa kufika kule kwa sababu shughuli zinaendelea na yuko sawa. Unahisi hapo ndipo nafikiri pengine rais alifika kikomo, akaona kwamba nafikiri hapa sasa ndio imefika mwisho, maanake kulikuwa na kiti chake pale, na haitokei namna hiyo kwamba ikiwapo naibu rais haji katika kikao cha rais, huwa matarajio yamepangwa tayari kwamba hastahili kuwa pale. Sasa sijui ni wajua sisi wanahabari
Jo, huyu jamaa anataka kutumwagia unga. Wacha nikukosoe. Waliomtimua mamlakani Rigathi Gachagua wanajulikana.
naam.
Ni bunge, si Rais Dr. William Samoei Ruto. So dhani kwamba jambo ambalo unaguzia liko na uhusiano wote kuhusu namna ambayo Rigathi Gachagua alitimuliwa mamlakani.
Wajua, lakini kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna mambo amefanya aonekane ni kama anajaribu kumwaibisha rais. Kwa mfano, ufike mahali useme sikupata ndege kwa wakati, kwa hivyo nikachelewa, nikafika mahali nikapata kuna traffic kama kitu. Wajua kuna mambo huwezi kumwambia bosi wako saa nyingine.
Kweli ama si?
Unajua mambo kama haya ni madogo madogo, na mimi na ndugu yangu hapa ni watu wakubwa, hata tungeweza kuzungumzia maneno madogo madogo kama haya, sababu mwenyewe amesema yeye hana upungufu wa pesa, hana upungufu wa uwezo. Na mimi kwa mfano, ukichukua gari ambalo nilipewa na serikali, sitaanza kupiga mayowe kwamba umechukua gari. Niko na gari yangu, nimekuwa na magari kwa miaka karibu 25. Nitachukua tu gari na niende. Ikiwa ulialikwa kwenda kanisani, habiri gari lako na uende. Na kama unataka kwenda na ndege, chukua ndege na uende. Na tuliona alivyohudumu Dr. William Samoei Ruto. Sisi tuliabiri na yeye mara kadhaa. Hata huyu jamaa alikuwa anaabiri. Hiyo ndege ilikuwa ya serikali ama ilikuwa ndege yake?
Ilikuwa laki.
Ilikuwa ndege yake. Basi jambo gani ambalo tunajadiliana?
Ama hata anakodisha kibinafsi.
Alikuwa na ndege yake. Kodisha ndege yako. Wewe ni naibu wa rais, uko na uwezo. Na hata kabla hujakuwa naibu wa rais ulikuwa na uwezo. Usije hapa kila siku malilio ambayo hayana msingi, ambayo yanaleta afisi yako chini. Na ni mambo kama hayo ambayo sisi tunayangalia, tunasema kwamba hapana, huyu hafanani kama naibu wa rais, huyu hafanani kama rais. Je, angelikuwa rais alafu mzunguko wake uwe tu mlima wa Kenya? Tungedhulumiwa sana kama Wakenya. Watizama.
No.
Actually, kuongezea ni kwamba kile kitu cha maana sana ambacho wakili Havi anasema ni kuna ule mtu ambaye maumbile yake inampea nafasi nzuri sana kuhudumu kama naibu wa rais, na kuna wale ambao wako na maumbile ambayo kuhudumu kama naibu wa rais hata siku moja hawataweza, hawawezi.
Hawezi.
Na jambo kubwa ni kwamba Rigathi Gachagua angepaswa kuelewa kazi yake kama naibu wa rais inamaanisha nini, na kwa mtazamo wangu hakuelewa kazi yake kama naibu wa rais inamaanisha nini. Na kama uko na ambition, kwa sababu tukiangalia rais wa sasa William Samoei Ruto, kwa wale ambao wanamjua vizuri na vile tumeangalia historia yake, wakati alikuwa naibu wa rais alielewa kazi yake ya kuwa naibu wa rais na alielewa ambition yake ya kuwa rais inaanzia wapi na ataanzia wapi na atamaliza aje, na ataanzia wapi na atamaliza aje. Lakini kwa huyu Rigathi Gachagua hakuelewa kazi yake kama naibu wa rais na hakuelewa hii ambition yake ya kukuwa rais wa Kenya itaanzia wapi na itaelekea wapi. Kwa sababu kama uko na, mimi kwa mtazamo wangu, kama niko na ile fikra ya kuwa rais, siwezi anza leo kuanza kutamka matamshi kwamba Kenya iko na hisa na kama hauna hisa kwa hii serikali hautakuwepo. Kwa sababu wakati itafika kwa kura, wale watu wa pande ile ingine watanampa ambalo wengi kwa tunasema ni PR ndio mbaya, lakini mimi kwangu ni ile maumbile yake hayakumpea nafasi kuelewa kazi yake na kuweza kutimiza ndoto yake.
Na asante sana wakili Nelson Havi, wakili Joe Khalende, kwa heshima ya mahakama. Nafikiri kikao kiko karibu kuanza na nafikiri tutaelekea kule. Natoa shukrani za dhati kwa kuwa pamoja nasi katika kutufahamisha maelezo hayo. Nafikiri niwape ruhusa na nyinyi pia muweze kufuatilia matukio hayo kwingineko, lakini sisi tutakuwa tunaendelea kusikiliza mengi kutoka mahakamani. Nasema asante sana wakili Nelson Havi, wakili Joe Khalende.
Karibu.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
E565 of 2024, Rigathi Gachagua versus State Law.